Bwana, sakata ambalo lilimkuta GIGY Money Mo Jay pamoja na mkewe ni kubwa kweli kweli, lakini wamelimaliza sakata hilo. Tunafahamu Mo Jay pamoja na mke wake walipeleka polisi nyumbani kwa GIGY Money, na kubwa zaidi ni kwenda kumshtaki kwa madai ya kuwa anawatukana kwenye mitandao ya kijamii huko. Lakini nachokuja hapa ni kwa sababu Mo Jay pamoja na GIGY Money walibahatika kupata mtoto anaitwa Maila, mtoto wa kike huyo. Sasa huyo baba Maila na mama Maila sasa hivi wako pamoja, na baba Maila kaoa mwanamke mwingine na maisha mengine yanaendelea. Sasa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao hakikuwapendeza huyu Mo Jay pamoja na mkewe, na walimpelekea polisi nyumbani kwake huyu GIGY Money. Sasa GIGY Money bwana amekuja kwenye ukurasa wa Instagram na kuandika ujumbe, na huenda mambo yote yamekwisha na kila mtu yuko poa na mambo yake. Nitakusomea kile ambacho amekiandika GIGY Money kwenda kwa huyo baba Maila ambaye ndio baba mtoto wa GIGY Money ambaye kwa hivi sasa wako pamoja. Ameandika ujumbe huu: habari zenu, naomba niandike kama mama Maila, nami niseme hivi sasa, Mora ni baba wa mwanangu na amekosea sawa, lakini nina haki ya kumsamehe, kwani mimi sio Mungu na sihitaji mtu yoyote anione mjinga. Sidhani kama naweza kujenga chuki milele. Na shukuru Mungu nimeongea naye na nimesema sitomwongelea vibaya, si kwa sababu kanipeleka polisi, no. Mpaka sasa naweza kusema hakuna mshindi katika maisha, kila mmoja anatafuta. Ba mtoto wangu ni kijana mdogo na ninampenda sana, yani sana kama navyompenda mwanangu tu, ila asamehewe. Na waomba sisi wanawake tuna hukumu mbaya sana. Nimeona watu wana comment kwenye peji ya mwanangu majina ya kikatili. Jamani, Maila anajua kusoma na kuandika na ana kifaa chake cha teknolojia, anaona. Na waomba tumsamehe wote, kwani ni kijana mdogo. Naamini hili ni funzo kubwa kwake na kwa wengine. Atabaki kuwa baba Maila. Mwambieni nimemsamehe na kumuona mtoto anaweza, ila aje nyumbani tu. Namuonea huruma sana. Pia naomba kwa faida ya mwanangu kesho na kesho kutwa, jamani inatosha. Sasa Maureen sio baba wa mwanangu tu, bali ni baba wa watoto wengine pia. Tuwe na huruma na hawa watoto, wala sisemi kilichotokea kilikuwa sawa, no, ila mwanamke shupavu hawezi kumchukia mzazi mwenzie. Mo Maila anahitaji ukaribu wako, hata kama hauna pesa ya kumnunulia pipi, bado ni baba wa mwanangu. Kibaya zaidi, mwanangu ananisumbua sana, anampenda sana baba yake. Mo, umeona? Na pia nachukua nafasi hii kumsamehe mkeo, na yeye akihisi nimemkosea mahara anisamehe. Huu mwezi ni wa toba kwa dini zote. Kilichotokea nisingependa kitokee tena, sio kwangu tu, kwenye familia zote zinazolea watoto mbalimbali. Tunaweza kulea watoto bila vita. Huo ndo ujumbe ambao ameweka GIGY Money kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na ni moja kwa moja kwenda kwa Mo Jay ambaye ni baba wa mtoto wake. Sasa kuna watu mbalimbali wamekuja kucomment, lakini pia Mo Jay mwenyewe kaja kujibu hapa akasema hivi: Mama Maila, nashukuru kwa kunisamehe katika kila kitu ambacho nilikukosea kwa namna moja ama nyingine. Mimi pia nimekusamehe kila ulipokosea. Pili, nawaomba msamaha kina mama wote ambao walikwazwa na kitendo nilichokifanya. Hakika mimi ni mwanadamu na sio mkamilifu. Hili ni funzo kubwa kwetu na kwa wazazi wengine. Malezi ni ya baba na mama, naahidi kuwa baba bora kwa watoto wangu na muomba Mwenyezi Mungu atusamee na kutuongoza, na kuombea pia Mungu akuongoze mama mtoto wangu. Akasindikiza na emoji za kopa hapo. Kuna mastaa wengine wamekuja kucomment. Kuna huyu Dulla Makabila anasema bado nawaza kichaa chako ndugu yangu hakiendani kabisa na kilichoandikwa hapa. Anamwongelea GIGY Money huyo Dulla Makabila. Mimi sijakupenda kimakosa, wewe ni gift kama jina lako. Huyo anasema beautiful mashallah, jiji kama wamekuteka tuambie, mbona mwandiko umepinda. Bwana, watu wengi wanazidi kucomment hapa, lakini pia kama utapenda kujua zaidi unaweza kupita kwenye ukurasa wao wa Instagram na ukasoma kile ambacho amekiandika GIGY Money. Hii ni Msasa, hakikisha basi umesubscribe na tukapata taarifa zaidi nitakujuza kupitia hapa hapa Msasa. Ukisubscribe utakometisha. Comment yako pia ni ya muhimu. Msasa kisasa zaidi. Bye bye kwa sasa.